Deputy President William Ruto has slammed the opposition CORD over its threat to boycott the 2017 general elections. Ruto and a host of Jubilee Alliance allied MPs scoffed at the opposition, claiming they had sensed defeat.
CORD has threatened to give the 2017 polls a wide berth unless the electoral body shelves its strategic plan launched just a few days ago. Sam Ogina kicks us off with that report.
Leading a battery of his coalition members to Isiolo, the deputy president was swift to hit back at CORD over threats to boycott the 2017 polls. Ruto claiming the opposition had sensed defeat ahead of the forthcoming elections.
Wameogopa, wameona watu kama hawa kila mahali. Walipokuja kwetu walikuwa watu kama hawa, walipokuja kule kwingine watu kama hawa. Wameogopa.
Wenzetu tumeona wameanza kuwa na wasiwasi kwa sababu wanaona serikali hii inafanya kazi. Kwa hivyo wakati ikifika wanajua hii kura, wananchi, si mtatupatia kura? Si mtatupatia kura?
Hata mnasikia wale tunapingana nao wameanza kujiondoa kwa sababu wameona hii mambo imepangana zaidi, hakuna mahali ya kupenya. Kwa hivyo tukae chonjo, tembee mbele, tufanye kazi, hiyo ndio ya muhimu.
On the eve of IEBC launching its strategic plan, the opposition held a consultative meeting with the electoral agency calling for the postponement of the launch. CORD claimed the opposition was not consulted and could not be part of a document aimed at streamlining the electoral body and the electoral practices. But IEBC, in defiance, unveiled its strategic plan a day later. Feeling undermined, CORD threatened to take specific actions, among them boycott of the polls.
They are testing our resolve. But the guarantee we are giving them is that we are factual with what we are doing, what we are saying. Kenya will not accept an election that will be supervised by Issack Hassan and his team.
Now Jubilee leaders say the opposition boycott threat was a smokescreen with IEBC as a scapegoat. They say CORD leader Raila Odinga played a critical role in the formation of IEBC when he was a coalition partner of the former President Mwai Kibaki.
Acha hii mambo mengine yale wanaongea. Mimi husema wape wape vidonge zao, wakimeza wakitema ni shauri yao. Sisi tuchape kazi tuendelee mbele.
Mimi ningetaka Raila akitaka kumenyana na serikali ya Jubilee asiangalie pahali kuna mama, si ndio? Kama yeye ni mwanaume kabisa, akuje amenyane na sisi, na sisi we know how to sort him out, si ndio?
Our serikali sio ya nusu mkate, ni serikali ya kufanya kazi, a working government. Na ndio sababu mnaona kuna wasiwasi. Because when a government works and works well, the highest probability is that government will be re-elected.
The deputy president called on the Isiolo region to jump into the Jubilee Alliance Party bandwagon, telling them JAP is the vessel that will form the next administration in 2017.
2017 Isiolo haitakuwa na madoadoa hata kidogo. Wale pia ambao walikuwa madoadoa hapa, tafadhali sana, hakuna mahali pengine utaweza kwenda. Ingia hapa na tuendeshe maisha ya watu wa Isiolo pamoja.
Sasa nyinyi bado mnasikia mnaongea mambo ya URP na TNA, kwani nyinyi hamna network? Sasa mambo ni Jubilee. Ama namna gani? Sawa sawa. Sisi tumesema hatutaki tena kugawanya watu.
On security matters, Ruto urged residents of Isiolo to report any suspicious individuals in the area, as well as report on their children who had joined Al-Shabaab. Sam Ogina, KTN.